الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام على أشرف المبعوث محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Allah tukuka Mola wa walimwengu, na salamu zifikie kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sahaba zake na watu wake wa nyumbani hadi siku hiyo ya mwisho. Karibuni wasikilizaji katika halaka hii ya 8. Kwanza tunamuomba Allah azza wa tawfiq, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlas, pia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe faida na inshallah. Bila shaka malengo yetu ni kutafuta fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukikumbushana kwenye mambo yetu ya dini na kuimarisha jamii yetu hapa Marekani na sehemu zinginezo ulimwenguni. Ajenda yetu ya leo itaanza na chake kitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na msomaji atakuwa ni Sheikh Moji Hakizimana kutoka Arizona, Marekani. Kisha ndugu yetu Sheikh Mustafa Songoro ambaye hivi sasa yuko nyumbani Burundi, lakini maskani yake hivi sasa ni poteza muda. Karibu Sheikh, tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim. Barakallahu fikum. Sheikh. Basi nashukuru Sheikh Moji usomee Qur'ani. Ningependa kumkaribisha ndugu yetu Sheikh wetu Mustafa Songoro. Ni shekhe ambaye bila shaka nafikiri haitaji mukaddima au kuintroduce, ni mtu maarufu sana, anajulikana wengi miongoni mwetu. Na kwa hiyo karibu shekhe kwenye mic.
Tafadhali Sheikh.
شكرا شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا ونبينا محمد هو وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu azipokee salamu zetu sote ambao tuliopo katika laini na wale hawakujaliwa kuwepo katika laini, azipeleke Madina kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika namuomba Mwenyezi Mungu azipeleke salamu zetu za upendo kabisa kwa wakeze Mtume Muhammad na marafiki zake, wale Waislamu waumini watakaomfuata mtume huyu kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin.
Amin.
Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani isiyokuwa na upinzani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini, muokopeni Mwenyezi Mungu, muokopeni Mwenyezi Mungu na mumhofu Mwenyezi Mungu, ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ndiye aliumba majabali na milima. Mwenyezi Mungu ndiye aliumba mito, mabahari na maziwa. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba misitu. Anatuambia muumba mwenyewe, enyi mlioamini, muokopeni Mola wenu. Baada ya kumuokopa Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na siku zote zungumzeni yaliyokuwa mazuri, zungumzeni maneno yaliyokuwa sawasawa, zungumzeni maneno yaliyopendeza. Sasa hivi Waislamu tumeacha dini kwa kuzungumza maneno mabovu. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaingia ndani ya mada, ninataka kidogo katika aya hii nisimame. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema waqulu qawlan sadida, na muwe mkizungumza maneno yaliyokuwa mazuri? Mwenyezi Mungu ametuumba na anatujua tabia zetu ya kwamba tuna midomo mirefu. Mwenyezi Mungu ametuumba, anatujua ya kwamba hatuna sitara wala kinga katika midomo yetu. Leo unamkuta mume anatoa aibu za mke wake. Leo unamkuta mke anatoa aibu za mume wake. Hili ni janga lililokuwa kubwa. Watu wawili, wanandoa wawili, wakisha oana wanalazimika kufikiana siri, wanalazimika kusemana kwa yaliyokuwa mazuri ili kudumisha ndoa zao. Mwanamume anapopata hawara wa kike ili ampate vizuri, anamkali, anamsema vibaya mke wake, anamwambia kwamba mimi niko na wewe, mimi nimekuja kwako kwa sababu ya adha na ujinga na ubaya wa mke wangu. Hali kadhalika na mwanamke akipata hawara, naye anamsema mume wake kwa hawara ya kwamba leo niko na wewe hapa kitandani kwa sababu mume wangu hanitoshi, mwili wa mume wangu ni mdogo, mume wangu anaharakia kufika haraka, kwa sababu hiyo nimekuja kwako wewe. Waqulu qawlan sadida, semeni yaliyokuwa mazuri, semeni yaliyokuwa ya sawasawa. Baada ya kufanya hayo, nini atakalolifanya Mwenyezi Mungu? Kila kazi kwa Mwenyezi Mungu inayo malipo. Baada ya kusema maneno yaliyokuwa mazuri, baada ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, yuslih lakum a'malakum, Atakutengenezeyeni vitendo vyenu, atakutengenezeyeni kazi zenu, atasafisha mambo yenu. Chochote kile utakachokifanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakinyoosha. Ni wangapi wanafukuzwa katika makazi, wanatazama yule bosi aliyewafukuza, lakini wanashindwa kutazama kwa nini wamefukuzwa toka katika kazi zao. Jichunguze wewe Muislamu, jichunguze wewe Muislamu. Unaweza kuwa umefukuzwa leo kazini kwa sababu jana ulimsema mtu, juzi ulimteta mtu, juzi yake ulimsema mke wako, kesho yake ulimsengenya mume wako. Kwa sababu hii Mwenyezi Mungu anaona akupokee siku ya Kiyama kwa jicho lililokuwa zuri, lakini hapa duniani akupe adhabu, unafukuzwa kazini. Na utakapoacha vitendo vya kuropokwa hovyo, kuwasema watu hovyo, kusema maneno ya hovyo badala ya kumsabihi Mwenyezi Mungu, nini atakachokifanya Mwenyezi Mungu? Yuslih lakum a'malakum, atatengeneza kazi zenu, atatengeneza shughuli zenu, atatengeneza biashara zenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu madogo madogo. Waman yutii llaha, na yule anayemtii Mwenyezi Mungu, anafata amri ya Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo ameshinda kwa kishindo, huyo amepita kwa kishindo, huyo ameweza mtihani. Mtihani wa nani? Mtihani wa Rabbul Izzati wal Jalal, Mwenyezi Mungu Baba aliyeumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu aliyetuumba akatufadhilisha sisi binadamu kuliko ni viumbe wote duniani. Enyi mlioamini, muokopeni Mwenyezi Mungu. Waislamu wapenzi wangu, ninayekupendeni sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nina shaka ya nafsi yangu, nina shaka ya nafsi zenu ya kwamba kwa sasa hivi katika huu ulimwengu, katika kila watu 10,000 utakuta ni watu 100 wanaompenda Mwenyezi Mungu. Mimi nimo ndani ya hawa watu 100? Hapana. Wewe umo ndani ya hawa watu 100? Iulize nafsi yako ya kwamba unampenda ukweli Mwenyezi Mungu na unamwogopa Mwenyezi Mungu. Hebu fikiria, kumwogopa Mwenyezi Mungu ni nini? Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni pale Mwenyezi Mungu anapokuambia fanya ninachokwambia, unakifanya bila kupinga. Acha ninachokukataza, unakiacha bila kupinga. Wewe na mimi tunayafuata yote anayotuamrisha Mwenyezi Mungu muumba kwa ukamilifu wake. Hili suala jiulize na ujipe jibu, ewe Muislamu. Ninaihusia nafsi yangu, ninakuhusieni nyote kumuokopa Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumuokopa. Waja wa Mwenyezi Mungu na wapendo wangu, mashehe zangu, walimu zangu, wanangu, dada zangu, mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, na kupeni kisa kidogo ya kwamba katika kijiji kimoja kulikuwa na baba mmoja anaishi na mke wake, na katika hicho kijiji kulikuwa na simba jike na simba dume, simba mwanamke na simba mwanamume. Kazi zao hao simba wawili ilikuwa ni kula nyama za binadamu. Na simba anapohonja nyama ya binadamu, akisikia kale kaladha kachumvi kapo kwenye damu na nyama ya binadamu, harudi tena kula wanyama porini. Siku zote hukaa anawinda binadamu na kula nyama ya binadamu. Hawa simba wawili katika hicho kijiji, katika hilo pori, walipenda sana kula nyama ya binadamu. Na huyu baba na mke wake walikuwa na mtoto mdogo, ana umri wa miaka 2.5 kwenda miaka 3, bado mtoto ananyonya. Wakitoka kwenda kutafuta chakula, wanajua hawa simba wako mbali, wanaacha wanamfungia yule mtoto kwa nje, wanamwacha mtoto mule ndani, halafu wanaofunga mlango kwa nje, wanakwenda wanatafuta viazi, wanatafuta mboga ya majani, wanatafuta kuni, wanarudi nyumbani, wanapika, wanakula. Kila siku wakawa wanafanya hivyo. Wale simba wakija wanakuta aidha mlango umefungwa kwa nje au mlango umefungwa kwa ndani, wataguruma pale nje, mwisho wataondoka, wataenda.
Lakini mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna aliyekamilika ila Mwenyezi Mungu. Siku moja huyu baba na mke wake wametoka wakasahau kuufunga ule mlango, wakaurudishia na wala hawakuweka makomeo. Kama kawaida wamekwisha fika shambani na wala hawakumbuki kama mlango waliuacha bila kuufunga, na kile kitoto kinacheza cheza mule ndani. Yule simba mwanamke na yule simba mwanamume wamefika katika ile nyumba, wakawa wanajikuna kuna viroboto kwenye ile nyumba, wanajikuna kuna kupitia ule mlango. Kile kitoto kimekwisha sikia njaa, kiliposikia kishindo na kelele pale nje, kikajua huyu ni mama amekuja, huyu ni baba amekuja, kina njaa. Kikatambaa, kikafika mlangoni, kikaufungua ule mlango, kikijua ni baba, kikijua ni mama. Uso kwa uso kile kitoto kinatazamana na simba. Subhanallah, kinatazamana na simba. Waja wa Mwenyezi Mungu, mtoto mdogo asiyekuwa na akili, kipi ambacho angekifanya? Subhanallah, alitizama matiti, alitizama maziwa ya yule simba mwanamke. Yule mtoto akili ikaona haya maziwa haya ninayoona ni sawa na maziwa ya mama yangu. Na yule simba mwanamke alikuwa na kitoto na yeye anakinyonyesha, maziwa yamepungua, ana njaa, anakuja kutafuta nyama ya binadamu ale ili ajazie maziwa kwenda kumnyonyesha ule mtoto. Hiki kitoto cha binadamu sasa kimeona yale maziwa, kimeona yale matiti, kikatambaa, kikenda kikalala kichalichale, kikaweka mdomo wake kwenye maziwa ya yule simba mwanamke, kikawa kinanyonya, kinamaliza titi, kinakwenda titi nyingine, kinamaliza titi, kinakwenda titi nyingine. Kile kitoto kikashiba tayari, kile kitoto kikashiba, kikawa kimekwisha shiba. Na mtoto akishashiba kinachofuatia ni kucheza. Yule mtoto akaenda kwa yule simba mwanamume, akawa anamvuta mkia, yule simba anapiga kelele. Yule mtoto anavuta mkia, yule simba anapiga kelele. Kile kitoto kinavyoona simba anapiga kelele, anafungua mdomo, kikaona acha nende nikakichezee kwenye mdomo. Kinaingiza mkono kwenye mdomo, kinamvuta sharubu. Kinaingiza mkono mdomoni mwa simba mwanamume, kinamvuta sharubu. Yule simba mwanamke akasema, mume wangu, tumemwacha mtoto wetu ana njaa, huyu amenyonya maziwa mtoto wetu, na ni nyama tunayoitafuta, ni kitoweo tunachokitafuta, ni riziki tuliyoikuja hapa kwa ajili ya kuitafuta. Kwa nini tusikile tukaondoka zetu? Na kwa nini kinakuchezea mume wangu, kinachezea mkia wako? Viumbe dunia nzima wanakuogopa wewe, ndio baba wa mababa wa mapori yote duniani, pamoja na elimu waja wa Mwenyezi Mungu. Wapenzi wangu kwa ajili ya Uislamu, kofi moja la simba, kofi moja la simba, akimpiga nyati, akimpiga swala, akimpiga ng'ombe, linapima uzito wa kilo 200. Kofi moja la simba dume, simba mwanamume. Akamwambia, mume wangu, kinakuchezea, kinakudhalilisha, kwa nini tusikile tukaondoka? Sikilizeni majibu ya huyu simba mwanamume. Alimwambia nini simba mwanamke? Alisema, mke wangu, hiki kitoto kinanichezea, kinanidharau, kinaingiza mikono mdomoni mwangu, kinashika sharubu zangu, kinachezea mkia wangu, kwa sababu moja, hakinijui na hakijui nguvu zangu, hakijui uwezo wangu. Subiri baba yake na mama yake waje, wanaonijua mimi simba, nguvu zangu na uwezo wangu, uone watakavyokuwa. Hajamaliza, baba na mama, ameshika jembe baba, ameshika upanga, mama amebeba chakula, amebeba kuni, wanakatiza kutoka nyuma ya nyumba, uso kwa uso wanakutana na wale simba. Simba yupo pale na kile kitoto kinawachezea simba, kinakojoa hovyo, kimejinyea, kinashika kinyesi, maji, kinakwenda kuwapakaza wale simba. Yule baba anamtazama simba, anajua ukorofi wa simba. Yule mama anamtazama simba, anajua nguvu ya simba. Yule baba akaanza kujikojolea, mke wake akajikojolea, wakajinyea, wakatupa mizigo chini, wakaanguka, wakajirai, tayari wamekwisha zirai.
Tayari wamekwisha zirai. Kwa kuokopa nini? Kwa kuokopa simba na kuokopa nguvu za simba. Yule simba akamwambia mke wake, tazama mke wangu, unaona wanaonijua, unaona wanaoniokopa, hawakupita pamoja pale waliposimama, waliokopa, wameanguka chini, wamezirai. Sasa na sisi kuwaonyesha ya kwamba sisi ni simba, tuondoke zetu, tuwaache. Watu wa Mwenyezi Mungu, tazameni mfano huu. Kama kweli tunamuokopa Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumuokopa, hatuwezi tukasema uongo kwa sababu aliyetuumba anatuona. Hatuwezi tukadhulumu kwa sababu aliyetuumba anatuona. Hatuwezi tukateta kwa sababu aliyetuumba anatuona. Hatuwezi tukahusudiana kwa sababu aliyetuumba anatuona. Hatuwezi tukaiba kwa sababu aliyetuumba anatuona. Hatuwezi tukazini kwa sababu aliyetuumba anatuona. Hatuwezi tukawa mabakhili kwa sababu aliyetuumba anatuona. Tunaweza tukamwogopa Mwenyezi Mungu kama hao baba na mama walivyomwogopa yule simba. Tunaweza tukafanya hivyo, tukaacha kuichupa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Sikilizeni waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika sura ya 35 aya ya 24, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihi wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haiwezekani, Mwenyezi Mungu anakataa. Haiwezekani, haifai, haipasi kwa muumini mwanamume na muumini mwanamke. Mwenyezi Mungu na mtume wake wanaposema jambo, wanapokata amri, wanaposema hili liwe hivi, mwanadamu awe na hiari. Bwana, hata kama amesema Mwenyezi Mungu na mtume, lakini si hivi. Mwenyezi Mungu anasema haiwezekani, haiwezekani. Waman ya'si Allaha wa rasulahu, na yule atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake katika kupinga amri zao, faqad dhalla dhalalan mubina, huyu amepotea tena upotevu uliokuwa mkubwa sana. Sikilizeni tena Mwenyezi Mungu anavyosema katika sura 24 aya ya 63, bismillahir rahmanir rahim, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Wajihadhari, wajihadhari, wakae chonjo wakisubiri adhabu ya dunia na akhera. Alladhina yukhalifuna an amrihi, wale wanaotupa mipaka wanapinga amri ya Mwenyezi Mungu, antusibahum fitna, wasiji wakapata misukosuko hapa duniani. Wanakimbizana na misukosuko hapa duniani. Leo unakwenda huku unafukuzwa kazi, leo unakwenda immigration na kukatalia, leo unakwenda kuomba mkopo na nyimwa mkopo. Yote haya ujitazame, unaweza kuwa kuna kitu umepinga katika amri ya Mwenyezi Mungu, usije ukapata fitna hapa duniani, au ukiokoka na fitna ya duniani, siku ya Kiyama ukapata adhabu iliyokuwa kubwa. Sasa waja wa Mwenyezi Mungu, ninalotaka kulenga hapa ni kitu gani? Sikilizeni, huyu aliyetuumba, huyu aliyetupa pumzi, huyu aliyetuondoa huku akatupeleka nje, mwenye uwezo wote wa kututoa Afrika kutupeleka Ulaya, au kututoa Ulaya kutupeleka Marekani, au kututoa Marekani kutupeleka Asia, huyu aliyefanya hivi akakuteueni nyie, akakuteueni nyie, akakuteueni nyie, akawaacha wengine, akakupeni upendeleo, anarudi kwenu tena, anarudi kwetu tena, anataka kufanya biashara na sisi, anatuuliza akisema, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'afu lahu, nani yuko tayari kufanya biashara, kutoa mkopo kwa Mwenyezi Mungu, mkopo uliokuwa mwema, kisha akalipwa maradufu, kisha akalipwa ziada. Subhanallah.
Nani kati yetu yuko tayari kufanya biashara na Mwenyezi Mungu? Nani kati yetu yuko tayari kumpa mkopo Mwenyezi Mungu? Anakisha tuomba mkopo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajua ni shilingi ngapi umeweka ndani, ni shilingi ngapi umeweka benki, ni faranga ngapi umeweka benki, ni euro ngapi umeficha chumbani mwako, ni dola ngapi unapokea kwa mwezi. Mwenyezi Mungu muumba anajua, jicho lake ni pana, limezagaa kote, anawajua viumbe wake wote. Huyu Mwenyezi Mungu anakuuliza wewe, ananiuliza mimi, anawauliza wale, anatuuliza sote, nani yu tayari kumpa mkopo Mwenyezi Mungu? Nani yu tayari kufanya biashara na Mwenyezi Mungu? Kisha biashara hiyo, biashara njema kabisa, isiyokuwa ya kutapeliana, isiyokuwa ya kudhulumiana, isiyokuwa ya riba. Fayudhaafu lah, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia. Na kuulizeni waja Mwenyezi Mungu, na naomba nimuulize mwenyekiti, mwenyekiti wangu, upo tayari kufanya biashara na Mwenyezi Mungu?
Ndio, niko tayari.
Ninadhani sote tupo tayari kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie tuwe wengi wa kukubali kufanya biashara na wewe. Kinacho sasa nitia uoga mimi juu ya hii biashara ambayo tunaweza tukafanya na Mwenyezi Mungu. Amepokea Imam Ahmad, kisha amepokea Imam Tirmidhi na Hakim na Ibn Hibban hadithi kutoka kwa Ka'b ibn Ayyab radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala likulli ummatin fitna wa fitnati ummati almal. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad na Tirmidhi na Al-Hakim na Ibn Hibban. Ameileta hadithi hii sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ka'b ibn Ayyad radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila umma una fitna zake, kila umma una fitna zake. Lakini sikilizeni kwa moyo wa masikitiko, huyu baba Mtume Muhammad ambaye hazungumzi urongo, mtume wake hauzungumzi, mdomo wake hauzungumzi urongo, hazungumzi maneno yake upuuzi, anasema hivi, lakini fitna kubwa itakayokumba umma wangu mimi ni kupenda pesa, kupenda pesa. Hii ndio fitna kubwa waja wa Mwenyezi Mungu. Hii ndio fitna kubwa waja wa Mwenyezi Mungu. Tumeacha nchi zetu, tuko mbali na nchi zetu. Tazameni Mtume wa umma sallallahu alayhi wasallama siku ya Kiyama atasimamishwa kizimbani, anasimamishwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu, akaulizwa juu ya umma wake, akaulizwa juu ya umma wake. Neno fupi atamjibu Mwenyezi Mungu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu walichukua Qur'ani ni kitu cha kukimbiwa. Na kuulizeni wana East Africa, leo hii tunadhalilika, maadili mabovu yamekwisha kwa sababu ya shule za Kiislamu kufungwa. Hakuna walimu, hakuna viti vya kukaliwa. Shule zinazodharauliwa kwa sasa ni shule za Kiislamu. Hakuna maadili tena, maadili yametoweka kwa kutokuwepo shule na madrasa za Kiislamu. Nitautoa mfano mdogo kwa wale wana East Africa ambao wanaijua Bujumbura, Burundi. Kulikuwa na madrasa Irshad barabara ya 17. Nenda ukaitazame sasa hivi limebaki ni gofu kama jumba la kulalia majini. Tutauliza siku ya Kiyama, tulikuwa wapi na kwa nini hatukulilinda hili jengo la Mwenyezi Mungu? Mnasomewa Qur'ani mule ndani, na katika kila herufi tunapata thawabu. Limekuwa kama gofu, halina wanafunzi, halina walimu. Mwalimu mkuu ambaye amemaliza masomo Saudi Arabia na ana degree anatembea kwa mguu kutoka Buyenzi kwenda koleji. Nimekutana naye mimi siku moja tukialikwa kwa mmoja kati ya viongozi, anatembea kwa mguu kutoka Buyenzi kwenda koleji eneo la Kiriri, na huyu ni lisansie, amemaliza masomo Arabuni. Kinachomdharaulisha, kinachomdhalilisha asi ni kwa sababu ameisoma Qur'ani. Twende Madrasati Hussein, imekwisha kabisa, hamna kitu, majamvi yametanika, walimu wanakaa nje, hawana mishahara, hawana chakula, mwisho wake wanasalia kuwa wapiga vipande na kusema uongo kwa sababu ya kutokuwa na kitu cha kupata. Jiulizeni nafsi zenu, na mimi naiuliza nafsi yangu, hakuna ambaye amekwisha muonga mwanamke hawa Periwaksi ya $150, hakuna ambaye amekwisha muhonga hawara, balde ya $200. Subhanallah, tunaweza tukawa wengi tumekwisha fanya hivyo. Kipi umekifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kipi umekifanya kwa ajili ya kumsaidia Mwenyezi Mungu? Kipi umekifanya kwa ajili ya kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika sura Tauba aya ya 111 Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu amekwisha nunua roho yako, amekwisha nunua nafsi yako, amekwisha nunua. Kila unayenisikiliza nafsi yako imenunuliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekwisha ilipia pesa, yuko na nafsi yako. Kwa sababu gani ameinunua nafsi yako na amezinunua pesa zako? Kwa sababu ya kukupa malipo ya pepo, kukupa malipo ya pepo. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum, hakika Mwenyezi Mungu amekwisha zinunua nafsi za wanadamu kwa sababu ya kuwalipa nini? Kuwalipa mapepo. Mpe Mwenyezi Mungu. Waja wa Mwenyezi Mungu, jamaa mmoja alikuwa tajiri, akatoa pesa zake kwa ajili ya kujenga msikiti na kujenga madrasa, akafilisika, akadharauliwa, mwisho akaukimbia mji aliokuwa anakaa. Kuhama ni moja katika sunna. Nyie mmetoka Afrika mko Marekani, ni kwa ajili ya kupigania taifa na dini yenu, mna thawabu zenu. Hamkuhama ila kwa sababu maalum, na hili ndilo nililokuwa ninataka nilizungumze katika siku zijazo. Nini maana ya hofu iliyokupelekeni kutoka kwenu kwenda katika miji mingine? Mko chini ya himaya ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakulipeni ujira. Huyu baba akalazimika kukimbia yeye na mke wake. Alikuwa na jumba kubwa ameliuza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akapanga kijumba, akatoka asubuhi, akamwambia mke wake, mke wangu, naenda kutafuta kazi. Mke anakaa nyumba ina mashangingi, wanatoka wamekaa wanajipodoa, wanapika makuku yananukia, huku ukiwekwa binzari na wali ukiwekwa nazi unanukia. Yule mama yuko chumbani mwake hana chakula, anategemea mume wangu amekwenda kutafuta kazi, atakuja jioni, ataleta riziki, tutakula. Subhanallah, mume anarudi jioni, yule mama amekaa nje, yuko na wenzake wanakaa nje. Mume wake anakuja kutwa nzima katafuta kazi ya kubeba mizigo sokoni, amekosa. Anarudi anasema, nitafanya nini? Nitamwambia nini mke wangu? Nina vihela vidogo vimebaki. Ananunua vitumbua viwili, anaingia ndani, wanakula, wanakunywa maji. Anaona akimwambia mke wake hakupata kazi, mke wake atamcheka. Akamwambia mke wangu, leo nimepata kazi, lakini tajiri ameniambia hela ya leo atanilipa kesho. Mke anasema inshallah. Mke mwema, mashaallah. Katika halaka nyingine tutazungumzia wanawake wema, sifa saba za wanawake wema na wasia 10 wa mwanamke aliyotoa kwa mtoto wake alipotaka kuolewa. Huyu mwanamke akavumilia. Siku ya pili yule bwana akaenda sokoni, kila anayemwomba kazi, nikubebee ndizi sitaki, nikubebee wako sitaki, nikusaidie utanilipa kidogo sitaki. Mpaka magharibi yule baba hajapata kazi. Anarudi anamkuta mke wake amekaa pale nje. Siku hiyo tena hakupata hata hela ya vitumbua. Anarudi nyumbani, anamwambia mke wake, mke wangu vumilia, kazi nilifanya jana na kazi nimefanya leo, tajiri ameniahidi kwamba atanilipa vyote kesho kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Siku ya tatu amekwenda anashinda sokoni, kaomba kazi ya kubeba mizigo. Mtu alikuwa tajiri huyu, alikuwa tajiri, anaomba kazi ya kubeba mizigo, hakupewa kazi. Anarudi nyumbani, mke amekondeana tayari, njaa inampiga, amekaa pale nje anajikunyata, amejikunja. Wenzake wanafurahi, wenzake walishiba, wenzake wamekula. Yule mwanamume anatoka akasema, la ilaha illallah, niende pale watamcheka mke wangu. Akachukua mswara inkachifu katika kitambaa kufuta jasho, akaweka chini, akachukua mchanga akaweka, akafunga, ili aende nyumbani kwake angalau majirani waone kama ameingia na mzigo. Baada ya hapo atakwenda msikitini kuomba na yeye msaada, kuomba na yeye asaidiwe. Tajiri ametoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sasa anafikiria kwenda naye kuomba, anakuomba omba, kaja na kaleka mzigo. Kabla hajafika nyumbani kwake, Yule mke wake alijiwa na baba mmoja Mwarabu, amevaa kanzu nyeupe tu, mwenye ndevu nzuri sana, ananukia manukato, amebeba mzigo kwenye sinia. Akamwambia, wewe ndio mtu fulani? Ndio. Akasema, nimetumwa na tajiri nikuletee, haya ndiyo malipo yake ya kazi kafanya siku tatu. Yule mama katika ule mzigo akaenda akafunika. Wanawake wema hawapekui pekui. Siku hizi mwanamke ukiacha simu kitandani, umeingia kuoga, cha kwanza anatazama na nikakupigia. Siku hizi mwanamke ukiweka simu, subhanallah, hii mada tutazungumza siku nyingine, na ubao wanamume kulala na simu mfukoni pia nalo hilo ni baya. Yule mwanamke akaweka ule mzigo umeletwa na yule Mwarabu, na mume wake na yeye anaingia na yule Mwarabu anatoka, wala hawakukutana. Mume akaingia, mke akampokea mzigo, mchanga huyo, mke kaupokea. Mume anatoka anakwenda pembeni kusali, mke anachukua ule mchanga anaweka kwenye sinia, subhanallah, unga wa farine, anapiga kelele. Mume anamaliza kusala na mke wangu, nini mbona unapiga kelele? Akasema, mume wangu sijapata kuona unga mzuri kama huu. Mume anashangaa, yeye amechukua mchanga, kwa nini mchanga tena umekuwa tena farini? Akamwambia, ndio mke wangu, huyu mchanga, huyu unga nimeununua ni kwa baharesa kabisa, huyu ndio unga namba moja, nimekuletea mke wangu kwa sababu nakupenda. Mke akamwambia, basi kabla kwenda kufanya chapati na chai ili tule, ninapenda kukwambia leo bosi wako kamtuma mtu hapa. Mume akashtuka, bosi wa wapi? Na mimi nilisema uongo jamani. Ehe, ameleta mzigo ule, ninaomba kufungua. Kufunua ule mzigo, ni dhahabu imewekwa kwenye sinia, ni dhahabu imewekwa kwenye sinia, dhahabu imewekwa kwenye sinia. Usiku huo huo wakatoka wakenda mpaka kwa mfalme wa kile kijiji, wakamwambia, sisi hatuna pesa, tuna dhahabu. Mfalme akasema, hii dhahabu bei yake ni kukupa nusu ya utajiri wa nchi yako, ni kukupa nusu ya utajiri wa nchi yangu. Yule baba akapewa nusu ya utajiri wa nchi ile, akawa tajiri mara 100 zaidi ya ule utajiri aliokuwa nao kabla hajaanza kutoa pesa yake na kujenga madrasa, kusaidia walimu na kusaidia misikiti. Na Mwenyezi Mungu katika surati 7 anasema aya ya 39, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Chochote kile mnachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi yeye ndiye atakayelipa, yeye ndiye atakayerejesha, na yeye ndiye mbora wa wale wanaotoa riziki. Waja wa Mwenyezi Mungu, mada hii ni pana, ina visa vitatu, ina aya nyingine, ina hadithi nyingine. Ningependa kwa leo nisimamie hapa ili nikupeni fursa ya kuuliza jambo moja au mawili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ninakupendeni sana. Wa hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, barakallahu Sheikh. Nashukuru kabisa kwa Mawaidha ambayo umetutolea leo.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo hivi laini za simu zinafunguliwa kwa wale ambao wana maswali, wanakaribishwa na maswali yao. Karibuni, laini zenu zinafunguliwa inshallah. Nakaribishwa kuuliza maswali ambayo mnayo. Naam. Na ningependa kukumbusha kwamba kwa wale ambao kidogo wako pembezoni, kuna kelele au kuna fujo fujo, wanatembeza gari, wangeweka kwenye simu, weka simu zako kwenye mute ili kelele ambazo ziko pembezoni mwako zisikilike kwenye conference.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa
Wa alaikum salam ya habibi wa rahmatullah.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya, mimi nitaomba niwe sababu bil khairi, ya maana mimi tuanzie watu kuoga wenye maswali pamoja na kuwa kelele nyingi,
Vijana, simu yako haisikiki vizuri.
mimi kelele nyingi sasa sijui kama nisikia kweli.
Basi ngoja niweke kwenye mute watu kwa sababu kuna wengine labda wameghafilika, kelele zinakuwa nyingi sana. Basi sasa endelee nazungumza.
Naam, Sheikh Mustafa yupo?
Naam, nakusikiliza mpendwa wangu na mpenzi wangu.
Ndiyo. Mimi ninajulikana kwa jina Musa Saidi maarufu sana wananiita Moji, barabara ya 13 namba 41 pale Buyenzi. Mimi mfasi wako nyuma kwa nyuma na Sheikh Jamali, ndio unanifahamu vizuri sana bila matatizo yani. Ndiyo.
Bila shaka nakufahamu mpendo wangu. Naam,
Ndiyo. Mimi nimefurahi kukusikia kwa mara nyingine, pamoja na kuwa ninakufuatilia mara kwa mara kupitia YouTube unaposafiri kwenda South Africa, Burundi, ulipokuwa Rumonge pale nilikuwa niko msikitini pale na kusikiliza kwenye hotuba yako, jumuiya pale kwa kina mama, pasi nyingi tunakufuatilia na mpaka kwenye WhatsApp na wa Facebook. Lakini mimi swala langu ningeomba unuie radhi, litakuwa pengine nje ya mada kidogo, pamoja na kuwa pengine uligusia ndio ulianzia, lakini haukuzamilia hapo. Lakini madam wewe ni shekhe na ni miongoni katika mada zako ambazo nimezifuatilia fuatilia, nimeona hii ni fursa shekhe, nisitupilie. Acha hii fursa niulize ili swala ambalo limekuwa linanikera muda mrefu.
uliza habibi.
Sijui ndio. Na swala lenyewe ni hili, kwa sababu nimefuatilia baadhi ya mashehe tofauti na asili tofauti wanazungumzia kutokana na swala la mume kumlamba mke wake au mke kumlamba mume wake katika nafasi ya siri. Miongoni mwa asili ambazo niliyofuatilia, kwa sababu mara kwa mara nilikuwa nafuatilia nipate ushahidi ili jambo linaruhusika kidini au haliruhusiki kidini. Nimeipata aya ambayo inatolewa na wale ambao wanaipinga aya hii, wanayopinga jambo hili, wanasema la taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana. Lakini katika kufuatilia baadhi ya mashehe nikakuta kuwa wewe hilo jambo hulipingi, unaliruhusu. Kwa hiyo nimeona, nimesikia ni fursa, nimeona ni fursa nzuri, nimeona ni fursa kubwa, baada ya kulifikiria pembeni, kulifikiria kwa mbali, nisikie ana kwa ana kupitia kwa sauti yako Sheikh. Kama kweli ni jambo lina ushahidi, tupe maraha Sheikh, sababu wengi wanataka hizi raha wanazitaka, lakini wengine tumekuwa tunazichukua hizi raha pengine kwa siri, wengine wanakuwa wanatumia hili jambo lakini pengine wanaogopa. Lakini kama ushahidi upo Sheikh, nilikuwa naomba hili jambo tuwekee uwazi, maana hili jambo kama sio jambo libaya, hizi raha tuzipate Sheikh fi dunia hapa hapa tungali duniani. Kwa hiyo nilitaka kujua hukumu ya hili jambo, je, dini inaliruhusu au kuna ushahidi wa kulikataza kabisa? Kwa sababu mimi mwenyewe ninaona kama hii aya haijalikataza bado yani, kwa sababu hii sio fawahisha, ni mke wangu Sheikh au ni mume. Upande wako Sheikh, kutokana na elimu yako, ujuzi uliokuwa nao, Mwenyezi Mungu elimu aliyokupa nayo, jambo hili umesimamia msingi wake kidini, umelisimamiaje jambo hili? Unatueleza aje kama vijana wasomi, maimamu, maamuma kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka Ulaya, tulishike jambo hili vipi shekhe? Haramu halali, makruhu wajibu? Labda ningeishia hapo shekhe, alafu natafuta masuala mengine.
Asante, asante, asante. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri ya habibi. El habibi, mpenzi wangu, ni kwamba mimi tatizo ninalo ni kwamba baada ya kuletewa audio ya shekhe aliyezungumza kwamba jambo hili linakataza, dalili zake alizozileta zilikuwa ni dalili za kaumi Luti, na mimi ninasema hiki kitendo sio kitendo cha kaumi Luti. Ilitakiwa alete dalili ambazo zinaendana na hiki kitendo. Kisha akatoa dalili ya kwamba itakuwaje watu turambane kama wanyama wanarambana hadharani. Hao hao wanyama wanaorambana hadharani, baada ya kurambana hadharani wanafanya kitendo hicho cha kukutana kimwili hadharani. Je, kwa kuwa wanyama wamefanya hadharani, sisi tusikifanye chumbani na wake zetu? Nilimfuata nikiwa na Sheikh Jamali unayemsema, lakini pamoja na masikitiko makubwa hapakuwa na mapokezi. Pamoja na masikitiko, ninasema hivi, sijawa na upande ambao ninaumili, lakini kama mkiweka halaka zingine zitakazofuata ninaweza nikawa na kauli, na ninasema tusiwe na haraka kwa sababu ni pesa tu kidogo ambayo inanipiga chenga, ila tayari ningekuwa nimekwisha rekodi haya mawaidha na kuweka wazi na kuyaweka kwenye YouTube kila mmoja asikilize. Shekhe wangu mwaka 1980 nikiwa pale Addis Ababa katika hoteli inaitwa Wabi Shabel Hoteli, nimesafiri na kijana mmoja kutoka Somalia, naye alikuwa anasoma katika vyuo vikuu huko Saudi Arabia.
Akifika pale Ethiopia, ujana tena kama unavyojua, ujana unaharibu. Yule kijana alikuwa mwembamba sana na umri wa miaka 25, lakini anaweza kuwa anapima kilo 25. Alikuwa mwembamba sana. Akatoka akenda akaja na mama mmoja wa Kiethiopia. Mama mnene anaweza akawa anapima kilo 100. Kwa wale watu wa pale Kongo wanaita, akaja na mtuka mnene. Yule kijana anatutambia pale nje, akaingia na yule mama akapanda naye chumbani. Na pale Ethiopia ndio tulikuwa tunapumzika siku moja apige kila mmoja ndege na mchukue na mpeleka makwao. Basi yule kijana alichokifanya cha kwanza ni kwenda kumramba yule mama. Alipoweka ulimi na yule mama, kumbe pale ndipo palipokuwa na hisia zake. Yule mama kila alipokuwa anazidi kusikia raha, ndivyo alikuwa anambana yule kijana shingoni. Ikafikia nafasi yule kijana anabanwa pumzi shingoni, mwisho akaacha kuramba. Sasa yule mama naye anataka arambwe, anaona kumfanya huyu kijana arambwe ni kuzidi kumbana shingoni. Akaendelea kumbana, kalika kijana kakajinyea, kakaachia mavi, kakafa. Yule mama akaondoka akisalimisha polisi. Asubuhi ndipo polisi walituambia kile kitendo baada ya kuchukua maelezo ya yule mama. Haya pia ninayazingatia. Ninarudi kusema hivi, unapomkuta mwenda wazimu anawatupia watu mawe, wewe unaona huyu mwenda wazimu anawatupia watu mawe, halafu anakujia anakwambia wewe umekaa pembeni unauza visu kwa sababu ya kuwapa watu waende wakakate nyanya wakamenye matunda wale. Mwenda wazimu anakujia anakwambia naomba nisaidie kisu, unampa kile kisu. Kile kisu tegemea kule anakokwenda, alikuwa anawapiga watu mawe, sasa atakwenda kuwatupia watu mawe. Hii mada ni pana sana. Hii mada wanachuoni wamezungumza kwa upana mkubwa sana. Ina nafasi watu wanaweza wakaiziwia, lakini hakuna shehe hata mmoja aliyesema mada hii kwamba ni haramu. Hakuna shehe hata mmoja aliyesema mada hii ni haramu. Shehe Ibn Baz haku haramu, Sheikh Al-Uthaymeen hakutaja neno haramu, Kadhi wa Kuwait hakusema haramu, Sheikh Qaradawi hakusema haramu, lakini kuna taaliki za kuweka ambazo tunaweza tukaziweka katika kuwapa watu mafunzo. Isiwi kisu hiki tunakitoa kwa kwenda kumpa mwenda wazimu huku aende kuwadhuru watu. Na siwezi kuacha neno hili bila kusema kitu kimoja, ni kwamba zina inarithi ufakiri, na watu wengi wanauliza hili jambo ni watu ambao hawajaoa, na katika jambo hili kunakuwa na maradhi na wakati mwingine kunakuwa hakuna maradhi. Masha Allah, kina mama katika kuwapa kitchen party, nani asiyejua kama wanawake wa Kiislamu ni wasafi? Yuko mtu mmoja aliniletea picha akanionyesha, tizama magonjwa wanayoyapata warambaji. Wale wote ambao wameumwa ni wazungu, na wazungu wanakwenda chooni bila maji, wanakwenda na makaratasi. Sisi mama zetu wa Kiislamu wanakwenda na maji, tena mara tano kwa wanatumia maji. Maji yanaua uchafu wote. Yule Mwarabu mbedui alipokuja msikitini akakojoa, Mtume hakushinda kusema leteni ngozi mtoe huyu mkojo, leteni makaratasi mtoe huyu mkojo, lakini alisema leteni maji. Na hiki ndicho wanachokitumia wake zetu. Kusema sehemu ile ni chafu ni makosa, ni kudhalilisha mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu hawezi akawa na eneo lile likaitwa ni chafu, haiwezekani tena, haiwezekani. Eneo lile ni misiliiti kwamba ni chafu, lakini linaweza likatokwa na vitu ambavyo vinaweza vikauvunja udhu. Haya ni mambo nitayaweka wazi, niweke baina ya mabano, baina kausaini, kwamba sijakataza wala sijakubali hadi hapo nitakapoitoa hii audio, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi ya haya insha Allah. Sheikh wangu.
Naam Sheikh, nimefurahi sana kusikia majibu hayo, na kanda hiyo bado tutaisubiri nafasi zote kwenye YouTube au penginepo. Acha kwanza nitoe fursa kwa ndugu zangu ambao wako kwenye line wanasikia, pengine watakuwa na mawili matatu ya kuuliza, alafu nitaangalia kama patakuwa la ziada.
Ndio, laini ziko wazi, zimefunguliwa kwa wale wenye maswali yao wanakaribishwa. Karibuni, karibuni wasikilizaji.
Halo.
Halo, karibuni.
Halo, halo.
Halo,
Salamu.
karibu karibu Sheikh.
Sheikh Almasi.
Karibu karibu Sheikh Almas.
Naam. Sheikh Mustafa, tumeshukuru sana kuzungumzia hiyo masala.
Lakini kuna aya nafikiri ingebidi tuitizame vizuri. Mwenyezi
Naam, mpenzi wangu, niambie.
Nisaukum harthun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum. Ile anna kwa watu wanao wamekizungumzia kwamba litaifia, maana yake unaweza ukamtumia mke wako kumwendea katika zile sehemu zake za siri kutokea katika njia yoyote unaweza ukaitumia. Tuko pamoja hivyo? Na kutumia ilivyozungumza, sio kutumia katika njia ya kulamba au kutumia katika namna nyingine.
Ndio.
Nafasi ya harth maana yake inakusudiwa nafasi shamba, unaenda kuoteza mmea. Ulimi hauwezi ukaoteza mmea, Sheikh, kwa sababu nakumbuka hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kisa kiliwahi kutokea. Mwarabu fulani alikuwa anataka kumoa wazungu au wazungu, na ndio kwenye aya iliteremkia hii. Akaenda akamuuliza Mtume, alikuwa na wasiwasi kama labda akiwa kama amemwingilia mke wake kwa kutokea nyuma, labda mtoto anaweza akazaliwa vibaya. So Mwenyezi Mungu akasema nani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala, hiyo haina tatizo, nisaukum harthun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum, yani shamba. Na wakati shamba unaingia kwenye shamba lako katika njia yoyote unakayoitaka, lakini kwa nia na madhumuni kwamba lile shamba unapandiliza mmea ndani yake. Kwa hiyo mimi hukumu yangu naona kwamba kulamba au kutumia njia zingine zozote ambazo kwamba hazikupokelewa na kutoka kwa maswahaba au maswala swaleh itakuwa haijuzu na itakuwa ni
Asante sana mpendo wangu, nimeipenda elimu yako, umenielimisha, nitaifanyia kazi elimu yako. Ni kama nilivyosema, mimi ni mwanafunzi kwenu insha Allahu taala. Nimependa na nimefurahi ulivyoipanga hoja yako, umeipanga vizuri, lakini na mimi ninakuomba nenda kafikirie jambo moja. Je, kama pale ni sehemu ya kupandikizwa, yaani paingie uume wa mwanamume ukutani na uume wa mwanamke kwa ajili ya kwenda kupandikiza tu, ulimi hauendi kupandikizwa. Je, nenda kafanya utafiti. Je, kuweka mkono au kidole pale nayo ni haramu? Kidole hakiendi kupandikiza na chenyewe. Hilo nalo kaa chini, shekhe wangu, litafakuri vizuri sana kwa umakini mzuri, na bado tulichukue kwa umakini uliokuwa mzuri sana, ya kwamba wengi katika wanachuoni wanakataza kwa sababu maalum, ila hawasemi kama ni haramu. Naam.
Naam, nimekusikiliza, lakini ukitizama kwa sababu ya masala nyingi, wanachuoni wengi wenye mimi nimezungumza nao sana sana, hicho ni kitendo kinapatikana kwa sababu hizo ni akhlaki, sio za akhlaki za Kiislamu, yani
Asante, asante, asante,
Halo,
asante sana, asante Sheikh. Sio katika akhlaq za Kiislamu. Asante sana, asante. Mungu akuzidishie kheri.
amina.
Tuko pamoja Sheikh. Naam.
Basi naona mimi nitakuwa nimemalizia hapo mizali.
Asante, nakupenda sana Sheikh wangu.
Unasema?
Anakupenda sana.
Nakupenda sana Sheikh wangu.
Kwa sababu unajua, ukitizama unajua kwamba tunasema mwenendo bora ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya Mtume tunafuata ni masahaba, baada ya Mtume tunachukua swale.
Naam. Naam.
Dalili yoyote tutakazozijengea lazima tutizame generation ya kwanza ya Uislamu mpaka kuja kuteremka.
Naam.
Umenisikiliza? Kwa hiyo tukija kuchukua hoja na mwenendo, tutaenda kufuata hii menendo ya watu ambao kwamba ni hao watu wa magharibi, alafu tutahiliki. Maana tutakuwa tunapata kama vile Mtume alisema, la tattabi'anna sunana man kana kablakum. Umeshanisikiliza?
Naam.
Kwa hiyo kwa mimi kwa upande wangu naona kwamba itakuwa ni jambo ambalo kwamba haliridhishi kidini kabisa, wala kimwenendo ambazo kwamba ni maadili ya Kiislamu.
Naam. Insha Allah tusubiri CD insha Allah itayazingatia yote hayo, na rai yako ni moja katika rai nzuri. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri Sheikh wangu.
Amin.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kwa salama.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, nafikiri bado ngali na muda,
Twende mpaka itakapokatika, twende Sheikh.
Haya sawa. Haya, karibuni. Karibuni ndio maswali yenu yanahitajika, karibuni. Laini ziko wazi.
Subiri mmoja aulize swala lake la pili yani.
Naam.
Naam, Sheikh Mustafa. Sheikh Mustafa bado upo?
Naam. Nipo mpenzi wangu, nipo, uliza mpenzi.
Ndio. Anaitwa Baba Kasim yani. Mimi nilikuwa nina ombi moja katika CD ambayo
Naam.
utakayotayarisha mada hii, nilikuwa ninaomba utuwekee kwa marefu na mapana, na hata ikiwa CD hiyo kwa thamani yoyote sisi tutainunua, kwa sababu Sheikh ambaye ametoka kuweka swala lake au kuweka hoja zake vizuri, vile vile kaniamsha kwa baadhi ya mambo ambayo kidogo alikuwa amesema katika akili yangu ulipozungumza, asema katika hali ya kupitia kidole, ikiwa kwamba kweli ndiyo hiyo pale ni kwa ajili ya kupanda tu.
Naam.
Kwa nini watu wanaanza kukisiana kupitia kisi midomo? Kwa sababu pale kwenye mdomo sioni hapa nalita patalita kuna kitu kitaota pale, yani ndani, yani kama kuna kitu kitaota, sababu Mtume katuruhusu mtu afanye mudawa hapa ule mchezo hata kumlamba kwenye maziwa. Sioni kama kwenye maziwa kuna kitu utaotesha pale, sidhani hapa kwenye maziwa, kwenye mwili wote, kwenye shingo huku sioni kama kuna kitu kitaota isipokuwa ni majani matupu. Mimi ningeomba hilo ombi shekhe, labda utulie kabisa, na kama yoyote ambayo itakahitajika, sisi tutakuwa tuko tayari kushirikiana na wewe ili hiyo CD kamilike, ili tupate faida shekhe. Sisi tunadhulumiwa, sisi tukubali dhulma. Hii ni dhulma. Wakati mwingine mambo mengine viongozi wa dini wanakuwa wanatudhulumu sisi, jambo maraha yetu sisi hatuyafanyi kwa sababu ya kila kitu ni haramu. Kwa hiyo tuwekee uwazi shekhe. Wengine hapa ile jambo wanalipita hawataki kusema tu, lakini tuwekee uwazi shekhe. Mimi niko na maswala kama mawili matatu, lakini sintoyauliza mpaka nitoe fursa kwa wengine. Huwa wananilaumu sana kama mimi huwa nachukua nafasi kubwa. Bado ninawasubiria, kama hawatakuwa na swala mimi nitauliza insha Allah.
Wewe uliza kijana.
Naam. Naam Sheikh, kidogo hapo nilitaka nikusaidie kitu kwamba mara nyingi tuweke tegemezi katika kuwatayarisha wake zetu, tuweke tegemezi katika kuwatayarisha wake zetu katika kuwatendea tabia njema. Kumtaarifu mkeo kwamba uko njiani unakuja, kumchukulia kazawadi angalau ka apple chupi unamletea, kumwambia mke wangu mimi nitahitaji hiki na kile. Na unapofika nyumbani, cha kwanza unaomba mswaki, unaswaki, unavaa kikoi chako au kaptula kama hakuna watoto wadogo au watu wa nje, unajishibedua mbele ya mkeo, unajipaka wanja mbele ya mkeo, unambusu mkeo mkononi, unambembeleza, unamuuliza mke wangu nilikukosea nini? Ninadhani kuna kisa cha mtu anaitwa Abul Muslim al-Khawlani kitakuja katika mada ya Ndumila Kuwili, na hiyo mada pia niko natafuta wadhamini wa kuidhamini. Mtaona namna gani huyu Abul Muslim al-Khawlani ni mmoja katika matabi'i, na mtu anayetaka kisa chake aingie katika kitabu cha Hayatu Tabi'ina atampata huyu Abul Muslim al-Khawlani. Tutumie mbinu kubwa hizo katika kuwatayarisha wake zetu, tuache ugomvi na wake zetu, tuwe wapole mbele ya wake zetu, na hii ni moja katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran Sheikh. Karibuni maswali, karibuni. Laini ziko wazi, na kama simu yako iko kwenye mute na kuomba unipigie simu, lakini nafikiri simu zote ziko wazi hivi sasa. Karibuni.
Naam Sheikh, niko na swala la pili hapa.
Uliza habibi.
Ndio. Swali langu la pili ni hili Sheikh.
Katika mada yako ambayo umezungumza ni kwamba umezungumzia sana neno ambalo nimelisikia katika masikio yangu linaitwa elimu, na ukataja baadhi ya shule ambazo ninazifahamu kwa jina, shule ambazo mimi mwenyewe nimesoma ndani yamo. Lakini kabla sijauliza, labda ningependa nizungumze ya kwamba na wanaosimamia shule naweza kusema kama wana mchango mkubwa zile shule kudhoroteka. Nikiweka mfano kwa Mahmud Hussein, wako watu ambao waliokuwa wanajitolea kuhudumia zile shule, lakini misaada haifikii walengo. Sasa swala langu ni hili: iwapo kweli misaada hiyo watu watakayojitolea kwa ajili ya kuzipata hizo sadakatun jaria, kidini ni usulubu gani au ni njia gani ambayo wewe mwenyewe shekhe unaweza ukatunasihi au ukatuonesha ili tunaweza kuitumia kwa kusema zile shule ziboreke, zile shule misaada itakayotoka ifikiwe walengwa?
Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kwa wewe ambaye unatoa sadaka yako, Mwenyezi Mungu anakuandikia sadaka, na kwa yule anayeiba Mwenyezi Mungu yuko naye hapa duniani na siku ya Kiyama atampa adhabu iliyokuwa kubwa. Lakini wewe unabakia bado na sadaka yako, Mwenyezi Mungu anatizama nia yako, wala Mwenyezi Mungu hatazami kingine tofauti na nia yako inshallah. Mimi ninadhani mna vijana wengi sana ambao wanakwenda Afrika. Ni vizuri mwe mnamteua mmoja katika wale wanaokwenda kule Afrika aende kwa muda atakao kuwa kule, asimamie masala hayo, ikiwa kama mmekwisha tia shaka juu ya watu ambao wako huko. Na nimependa sana kuona kwamba nyie mnawathamini watu wa nyumbani kwenu. Wako watu ambao wako nchi, hakuna haja ya kuzitaja majina, sasa hivi hawathamini tena mashehe kutoka nyumbani. Ni jambo ambalo linaumiza mwezi wa Ramadhani, na hili ninalisema wazi kabisa. Mwezi wa Ramadhani wamekuja mashehe wawili kutoka moja katika nchi za East Africa, na shehe mmoja kati ya hao alikuja na watu watano, alikuja na kamerameni, akaja na mnoa ndevu, akaja na mfua nguo zake, na kila mmoja kalikuwa tiketi ya ndege. Na baada ya kutoka shehe huyo inasemekana atakuwa dola 10,000. Wiki mbili kaja shehe mwingine, alikuwa anashinda na beba kwenye mabenzi, anatembeza misikiti yote. Baada ya kutoka akatoa dola 5,000. Elimu ile wako nayo, unadhani huko waliko kwa Burundi hakuna mashehe wenye elimu kama ya kwao? Hebu tufikirie mara mbili, hizo pesa dola 20,000 au 30,000 kama ungeziwekeza katika kukarabati masomo ungepata thawabu kiasi gani? Hebu tuondoe ile kasumba ya kudhani kwamba Marekani ndio kuna mashehe bora, Canada haina mashehe bora. Tutoe ile kasumba ya kudhani kwamba Uingereza ndio na mashehe wazuri alafu Sweden haina mashehe wazuri. Mimi ninakataa, niko ndani ya shamba na ninasema ya kwamba Burundi kuna mashehe wazuri tena sana, ila ni kasumba wako nayo. South Africa niko mtu alikwenda akawadanganya watoto wenu, wadogo wenu, ndugu zenu kwamba Papa Benedikta anamwalika yeye akabishane naye, akimshinda anaingia katika Uislamu. Sasa anachokosa nauli, walimchangia si chini ya dola 20,000, akaondoka kurudi akaongeza mke wa pili na mke wa tatu. Sasa mpaka lini watu watakuwa wanaibwa hela? Mpaka lini watu watakuwa wanatapeliwa? Kwa nini watu hawasimami? Niliposimama kuyazungumza haya, watu wa hiyo nchi ambao walikuwa wamemwalika huyo mhadhiri walinisikia mimi na kuniona mimi ni mbaya, lakini kitu ninachokisema ni kwamba sihitaji chochote kutoka mikononi mwenu, hapana, bali kitu ninachokihitaji ni nyie kupigania dini ya Mwenyezi Mungu ili dini ya Mwenyezi Mungu isonge mbele, na mwisho wa jukuu zetu watakuja kutokea kuwa viongozi bora wa taifa na viongozi bora wa dini insha Allah taala. Mteuzi mmoja wenu akiwa anakwenda kutembea kule, basi ndio mnamkabidhi mikoba yote, na hiyo ni njia bora zaidi insha Allah.
Inshallah.
Inshallah. Ndiyo Sheikh, bado mimi ninaendelea swala lingine la tatu ninaendelea linafuata. Swala ni kwamba niko hapo kwenye elimu. Masomo ambayo ninayafahamu wakati nilipokuwa Burundi mwaka 91, 92, 93 mpaka wakati nimeondoka Burundi kwenda Misri, Mwaka 95. Nilikuwa ninafahamu kwamba Buyenzi, pale Buyenzi kwetu palikuwa shule ambayo inaitwa Al-Qadiria ambayo naifahamu inapatikana barabara ya 17, ilikuwa shule barabara ya 13 pale namba 8, ambapo ni kwa marehemu Ramadhani Shaabani. Ilikuwa ni kwa Shata Shaabani, na baadaye aliweka ndugu yetu mwalimu wetu mkubwa anaitwa Christopher, aliweka masomo kule Ndaha. Alikuwa yako kama vile masomo pale au masomo matatu. Lakini kwa sasa huyo kanisa zilikuwa hakuna kabisa, ilikuwa kanisa na ukiwa na mpangaji labda utajua kama huyu ni Mkristo akiwa yuko na redio chumbani kwake, ndio unasikia kama huyu anapiga miziki ya Kikristo. Lakini sasa hivi imekuwa Burundi miezi miwili inaisha, ni kwamba wameweka sistemi wa Kristo au wa Protestant na dini zingine ambazo sio kwa Uislamu, wamekuwa wanaweka microphone kwenye kama vile vile tunatumia msikitini kwa njia ya kutulingania sisi. Manake zina alfajiri wanaweka, adhuhuri wanatia, magharibi na lisha. Manake imekuwa kama vile ni mji kama Buyenzi, imekuwa kama vile ni zahma, imekuwa kama vile ni vurugu kwa Waislamu, na vile vile watoto wa Kiislamu wanaingia katika Ukristo kwa hivi sasa kwa kile kinachoitwa hali ngumu ya maisha. Sasa kama vile wewe mlinganizi, shekhe, mwanadawa mkubwa maarufu Mustafa Kadendera Songoro Baba Kasim, ni njia gani au ni mbinu gani sisi kama Waislamu maamuma twaweza kuitumia ili shule zilizokuwa ambazo zimeshavunjika zijengeke vipya na ziongezeke, na zile kanisa ambazo zimeshapatikana Buyenzi, kama vile Buyenzi pako kama zaidi ya kanisa 9, ili ziondoke kabisa kabisa, na pale pawe tu ni dini au ni shule za Kiislamu na misikiti kibao. Ni njia gani, ni mbinu gani tunaweza kuitumia?
Naam, Sheikh wangu nitakujibu kwa ufupi ni kwamba kilichoharibika katika mji wa Bujumbura au katika nchi ya Burundi kwa ujumla, kwanza hapakuharibika kwa yale masomo kuanza kuharibika. Kitu kimeharibika pale Burundi, kumeharibika umoja. Umoja hakuna tena. Sasa hivi Burundi kumejaa vyama vya siasa. Mtu yuko tayari kukupenda kwa sababu unapenda chama chake. Tumeacha dini, tumekwisha ingia katika ukafiri. Watu wanaweza kuchukiana kwa sababu ya vyama vya siasa. Tumeambiwa tuchukiane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tuchukiane kwa ajili ya Mtume na tupendane kwa ajili ya Mtume. Haya yametoweka katika ule mji. Makundi ya kahawa yamejaa ni siasa tupu na wala si dini. Magenge yamejaa ni siasa tupu na wala si dini. Hicho ndicho kitu cha kwanza kimeharibika. Pale walipofaulu makafiri kutugawanya na kutuweka katika vyama vya kikafiri, kila mmoja kwenye chama chake, hapo ndipo wamefaulu kutuweza, na yanayokuja huko mbele yatakuwa ni makubwa zaidi ya haya. Kubwa zaidi, turudi katika umoja wetu, tuwe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba Mwenyezi Mungu nyote pamoja, wala msifarikiane. Tayari kamba Mwenyezi Mungu tumekwisha iacha. Sasa tuko kwenye vimakundi vya siasa. Wallahi, tusipotubia tutaingia motoni, tusipotubia tutaingia motoni. Sisi Waislamu ni watu ambao inabidi tuwe na umoja wetu, na yule ambaye anaweka siasa katika roho yake iwe ni siri yake, asimchukie ndugu yake Muislamu kwa sababu ya siasa. Leo mtu wa IPD yuko tayari kupigwa, Sendede anamtazama na asimsaidii. Mtu wa Sendede yuko tayari kupigwa na Afrodebo anamtazama na asimsaidii. Na hao wote ni Waislamu, wameingia katika ule mji, wametutawanya, sasa wanatutawala. Hebu jaribu uwatawanye ili uwatawale. Ninadhani hii ni neno alilozungumza Bwana Hitler, kama sikusahau mtanikosoa. Tayari watu wamekwisha tawaliwa na hakuna tena la kufanya ila turudie katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam Sheikh, swala la mwisho Sheikh, inshallah, swala la mwisho.
Naam.
Kwa upande wangu itakuwa ni swala la mwisho. Mimi nataka kujua hii baraza la Waislamu Burundi, baraza la Waislamu au la waimamu, baraza la mashehe lina faida gani kwetu sisi Waislamu? Kwa sababu hizi, kwa kuzingatia hivi, yanapopatikana masuala ya Waislamu, matatizo ya Waislamu, baraza lisimame. Wanapogombana mashehe wawili, wametatizana pengine kwa hoja ya aina yoyote ile, baraza la mashehe halisimami. Kwa mfano ambao waliokuwa hai miongoni mwa watu ambao walioanzisha Ijumaa ya barabara ya saba, nikidhani wewe ni mmoja miongoni mwa watu ambao walikuwa mahatibu wakubwa wakati wa marehemu Sheikh Mdeda, barabara ya saba.
Naam. Naam.
Ile Ijumaa ilileta matatizo makubwa sana. Mpaka leo baraza la mashehe alijawahi kuleta mashehe ambao wanaopinga ile Ijumaa na waliokubali ile Ijumaa iwaweke pamoja ili swala limalizike na tutangaziwe sisi Waislamu maamumu wadogo wadogo, jamani, ile swala Ijumaa inajuzu au haijuzu. Limekuja swala lingine hapo Buyenzi ambalo la kibla. Mpaka leo kuna misikiti, kuna wewe ukiwa unapinda hauwezi ukaenda ukanyooka, na ukinyooka hauwezi ukasasha kwa hiyo msikiti. Mpaka leo tunazungumza hatujatangaziwa kwamba kupinda ndiyo sawasawa au kunyooka ndiyo sawasawa. Kama vile vile suala la kusoma bismillah siri na bismillah dhahiri, kama vile vile suala ambalo limekuja ilmu siri na ilmu al-ghaib, suala limetuletea matatizo. Sasa mimi nataka kujua Sheikh, baraza la mashehe kwa kule Burundi lina faida gani ikiwa ndani yake na wewe ni Sheikh?
Asante. Mimi ni miaka mingi, miaka 20 niko nje, lakini nilipofika Bujumbura nilikuwa nimeitwa na ubalozi wa United Arab Emirates Dar es Salaam, akanipa video za mabinti wa Kiislamu Burundi, na akasema ametumiwa na mmoja kati ya Watanzania wako kule. Akanambia jitahidi, chukua hizi video, nenda Burundi, kutana na mashehe, waambie walijaribu kulizungumzia hivi ni vitendo vipendezi, na tutakayejua serikali yetu itakayemjua yule anayedhamini picha za uchi kwa ukweli atakamatwa na atapelekwa mahakamani mara moja. Nilipofika pale niliomba kuonana na baraza la mashehe, mara ya kwanza hawakukubali, mara ya pili hawakukubali, mara ya tatu hawakukubali kukutana na mimi. Sasa kama mashehe wamekwisha kataa kukutana na mimi, mimi nifanyeje? Mashehe wenyewe wamekwisha kuwa na vimakundi makundi. Wako mashehe ambao wana midhakara ya wanawake. Mimi ninavyoona pale katika ule mudhakara wa kina mama, ukenda mara mbili mara tatu, ukionekana unasikilizwa sana, mara nne mara tano wanakupiga kalamu wala hawakualiki tena. Kila mmoja anataka awe yeye. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhwafu ma akhafu alaikum ashirku al-asgharu fasuila anhu faqila ar-riya. Kitu ninachohofia umma wangu ni shirki ndogo. Alipoulizwa alisema ni riaa. Sasa hivi Bujumbura imejaa riaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie wale mashehe wachache ambao bado wako katika msimamo, na wapo bado wako katika msimamo, Mwenyezi Mungu awajalie wawafuate wale ambao wameshatoka katika msimamo ili umoja urudie. Sina comment inayoweza kuitoa juu ya baraza la mashehe kwa sababu sipo kule, na sina comment inayoweza kuitoa juu ya baraza la maimamu kwa sababu mimi sijawahi kulisikia. Ndio mara ya kwanza nalisikia kwa kutokuwa kwangu kule kwa muda mwingi, lakini naweza nikakwambia kwamba Bujumbura upendo umekwisha. Mimi nimefunga mwezi wa Ramadhani, nilikuwa ninakaa hoteli, ninajilipia mwenyewe siku 60. Niliamua mwezi huu wa Ramadhani nende nyumbani nitoe mawaidha. Asubuhi nilikuwa natoa mawaidha, dhuhuri, alasiri na baada ya sala tarawih katika misikiti tofauti. Nikienda kufuturu na kwenda kufuturu mkate nimeuweka asali. Si kama kwamba hakuna mashehe ndugu zangu ambao wangeweza kuniita, hakuna. Ilikuwa ikifika wakati wa kufuturu kila mmoja anaondoka na kwenda nyumbani kwake, mpaka nikazidiwa, nikaanguka, nikazirai masaa 4 sina fahamu. Hospitali military ndio waliniweka mamashini ya kurudi kunipa uhai, ya kusukuma moyo wangu ili urudi kufanya kazi, baada ya profesa mmoja kuja kuthibitisha kwamba huyu mtu ameanguka, lakini bado mnamuona kwamba moyo kwa mbali unapiga. Yeye ndio aliyeniweka mashine. Ninapenda niwaambieni niwe muwazi. Baada ya kumaliza haya, ndugu unayeongea na mimi, ingia kwenye WhatsApp yangu, omba namba kwa mwenyekiti nikutumie picha hizo. Nimewekwa zile mashini, manesi wa Kiislamu wamenipiga zile picha, mimi sijui. Baada ya kupata fahamu ndio nikapewa hizo picha. Picha ninazo, mwili mzima umewekwa mamashini matupu. Huyo umoja tena hakuna, udugu hakuna. Mababu zetu hawakuwa hivyo, walikirimiana, walipeana, walisaidizana. Lakini hiyo hiyo nchi unayoisema, akija shehe mgeni kutoka nchi jirani anapokelewa, misikiti inajaa na pesa yote anayoomba anapewa. Mwisho wengine wanakuja wanafunga majini, dada zetu, mama zetu wanavaa nguo za uchi. Baada ya hapa pia nitakuomba Muombe mwenyekiti kama anayo audio yangu, nimezungumzia picha za uchi, ni vizuri uipate hiyo audio. Kama mwenyekiti hajaipata, muombe namba yangu ya simu, WhatsApp yangu utanipata, naambie ninaomba hiyo audio inazungumzia picha za uchi, utayasikia ambayo nimezungumza kwa ufupi, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Ninaomba tuzidi kuomba dua, kila mwanadamu ana makosa na mbora yule anayekosea ni ndiye anayeomba Mwenyezi Mungu msamaha inshallah.
Amin.